Habari za toka jana Jumatatu na habari za siku ya leo ya Jumanne. Umeamkaje na shughuli zinaendaje pia? Karibu, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaingia, nikwambie tu ya kuwa hii ni Wolves Sports Media. Hapo tunatoa stori zote za kimichezo. Kwa hiyo kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Bana, hapo jana wakati Young Africans wanawasili nchini Tanzania kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya TP Mazembe, na kwa mujibu wa taarifa ni kuwa hii leo wataweza kuondoka kuelekea nchini Kongo kujiandaa na mchezo dhidi ya TP Mazembe, ukiwa ni mchezo wa tatu katika kundi hilo A, mmoja akiwa na alama moja na mwingine akiwa hana alama yoyote. Ndipo tukio moja ambalo liliweza kutokea jana wakati wa mchezo wa Yanga Princess dhidi ya Mlandizi Queens, moja ya mchezo wa ligi kuu ya wanawake ambao uliweza kupigwa pale katika uwanja wa KMC uliopo mjini Mwenge. Tukio hili linahusisha klabu hii ya Yanga Princess kuonekana wamevaa jezi za CAF Champions League za Yanga ambazo wanazitumia katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu 2024-25. Tena walivaa jezi ambazo zikiwa zina lebo kabisa ya CAF Champions League. Hili ni moja ya swali ambalo hili ni moja ya hoja ambayo imeendelea kuzua mjadala huko katika mitandao ya kijamii, baadhi ya wadau wa soka wengi wakihoji kuhusiana na hichi kitu ambacho kiliweza kufanyika hapo jana kwa Yanga Princess kuweza kuvaa jezi hizo, kwani wana jezi zingine aina tatu na ambazo wangeweza kuzitumia katika mchezo huo. Swali likaja, ni nini ambacho kiliwapelekea Yanga Princess mpaka kutumia jezi hizo, kwani ni jezi ambazo ni maalum kwa ajili ya michuano klabu bingwa barani Afrika na sio katika michuano ya ligi kuu ya wanawake. Lakini baadhi ya wadau wengine wa soka wanakuja na hoja na kusema ya kuwa katika swala hilo la kuonekana kwa Yanga Princess kuvalia uzi ambao una nembo ya CAF inamaanisha kwamba matumizi ya jezi hizo yanaweza kuwa halali ikiwa tu yalifanywa kwa sababu ya dharura au ukosefu wa jezi nyingine. Kwa mfano, ikiwa Yanga Princess hawakuwa na jezi mpya kwa ajili ya mechi hiyo na wakaamua kutumia jezi walizotumia kwenye mashindano ya CAF kwa muda, basi hii inaweza kueleweka kama solution la muda. Bana, hayo ni baadhi tu ya maoni ya wadau wa soka kuhusiana na issue hiyo ambayo kiukweli inaendelea kuzungumza sana huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue hiyo ya Yanga Princess, kuhusiana na Yanga Princess kutumia jezi za CAF Champions League katika ligi kuu ya wanawake. Sijui wewe una mawazo gani kuhusiana na issue hii? Asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.